Wewe sikia wewe, men are dogs.
Yes.
The most beautiful woman in my house.
Oh.
Mwenye amenielewa na namuelewa na yeye niiti dog.
Yeah.
Yeah. Hizi gogos basi zinafanya mimi na kuamuzi. Mazee nyinyi weupe bwana. Hey, nashangaa ni nini shida yangu?
Kanene ginyoniga.
Bro, naamkanga najipata kwa headlines bwana.
Eh.
Kata gijari kiriwe mariga. Ine mapenji mane mamoriga. Matandiko nyaka nene ginyoniga. Isawiko.
On inakaa.
Sama.
Inakaa I've ridden.
You
I have rode or ridden or riding.
Lamba lila lolo mwa.
Yeah. I'm so black man. What's wrong with me? Huh?
Ai, siko sawa.
Tuko sawa hapo.
Ama ni maangolo zinafanya. Oh, I'm brown bana. See this kitu ni nyeusi sasa hata.
Mr. Seed again.
We are back again.
So mmenichota eh?
Eh?
So mmenibeba mkanichota.
Tumembeba na naita hii gari yetu Vitz.
Tunambeba.
Hii ni Vitz bwana.
Mbona ngoja
Umeweka hadi blanketi huko nini? Ni steering.
mbona gari ni viti? Ehe.
Eh?
Eh.
Mmefunga kamba eh.
Si ndio, si ni gari ya kukimbia.
Mtaki mchezo.
Tunabeba beba vibes.
Tunabeba beba vibes.
Mr.
Aya.
Seed again.
Unasemaje mzungu?
Niko mbona mimi ni mzungu te?
Uni Mkamba.
Mimi ni Mkamba by the way.
Yaani mzungu, acha mambo yako mingi wewe.
Godaka come through. Ngoma yangu kwanza nikatoa nikiwa form 2. Hizi mabaraka mimi nazipata pata tu.
Yo, so if you're seeing me for the first time, cause najua unioni for the first time, unanionanga tu ni vile sasa mnapenda intro yangu, so you know they call me Mr.
Ehe. Ehe.
Seed, aka King Seed, aka Starborn, aka Baba Gold, aka Baba Junior, aka niendelee.
Hizo maeke ngapi hizo tena?
Niendelee.
Ni imetosha.
Aka your favorite artist.
Where are we right now? Limuru.
Hata sijui tuko wapi.
Tuko nyuma ya kwangu.
Ametuleta road eh?
Manze tumekuja road trip, unaona tu makahawa tu kila pahali.
No, I live around, you know. No, I live around, you know, unajua mi ni farmer nini nini and I love it, napenda nature, you know.
Kwa chai.
Aha.
I have money.
The nature is good.
Eh.
Nimeng'ang'ana kwa bidii, maneno ya wenzangu sisikii. Kwa maisha Mungu wangu nanitosha.
Nye, shida ya gospel industry Kenya ni gani?
Kuna shida?
Kuna shida? Ama hakuna shida?
Ni hiyo tu kujajiwa ufala.
Oh.
And juu pia mi najua mi pia si perfect. Bro, naamkanga najipata kwa headlines bwana.
Saa zingine tunashangaa na ma gospel artist headline.
Ni sijui nimefanya nini, sijui wewe amefanya nini, but sasa sisi ni human man.
Bana.
Sasa huwezi change, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah.
And then kuna lessons zingine una learningi.
Yeah.
Lazima ujipate kwa situation ndio uweze kulearn.
True.
Sawa.
Yeah.
Kama sahi for example, nikiambiwa usicheze na wasichana, wasichana stima. Unaelewa?
Uh-huh.
Kuna point ulikuwa unaniambia hivyo, naona wewe unadharau wasichana wengine. Kuna wengine wazuri but kuna wengine wenye wako tu na mind mbaya.
Yeah. Uh-huh.
Unajua hata kwa Bible nyinyi wasichana tukifuata history yenu,
Uh-huh.
Temptation.
unaelewa?
Temptations na kusumbuana.
Tempters.
But sasa saa hii kuna tule tu experience nimeona kwa life na wale kuna wale few bad people wenye nimemeet wenye we manze unapatana nao hivi distraction.
Hatari.
Kwa God niko fiti, kwa God niko sawa. Many place aina mto yako kwa hao.
Vile wasichana, wewe sikia wewe, men are dogs.
Yes.
Wewe umesikia hiyo men are dogs mara ngapi wewe?
Mimi ngoja mi nimeambiwa hivyo mara, mi sijaambiwa hivyo, nimesoma tu status za watu.
Mingi hadi nilisema asubuhi. Acha kutudanganya wewe.
Pia wewe unajua umeshaitwa men are dogs.
Mi
By the way, men are
Pia mimi nimeitwa men are dogs mara
unaambiwa hivyo.
trash, men are dogs, men ingine gani hapo?
mingi, men are trash nini. But si kila men are dogs and men are trash.
Yes.
Una understand? So si kila msichana mbaya, wasichana ni wazuri sana, the beautiful nini nini, lakini kuna wenye sasa wako na akili
Beautifulest creatures.
Lakini tuambiane tu
chafu.
Now, legend.
kweli, si kila mtu mrembo.
Ngojea. Legend. What is your worst experience with a girl?
Wewe acha kusema
Mimi ni bikira, sijui hizo maneno.
Ah. Oh. We are sorry.
Labda chairman hapa.
Voke come.
Okay, hebu kuja ujibu swali.
Uh-huh. Tell us what your worst experience with a girl is.
Angalia ile kamera. Angalia ile kamera.
Worst experience.
Worst experience
Yeah.
With girls.
with
Girls, hata ameweka plural.
sasa sema dem moja umeingia. Plural.
Sasa unajua mimi ni mtu manjenje.
Manjenje
Manjenje ndo nini?
Manjenje ni gay.
Madem, mimi ni mtu madem.
Manjenje is it straight?
Ati
Manjenje.
Why are you gay?
Hiyo ni kali.
Zi, mi ni mtu mademu.
Hapana.
Sawa, manjenje ni mademu.
So worst experience yako ya dem ni gani?
Magaldem. Mimi mwenyewe mi maybe hawa wako na wakuwe na worse experience kutoka kwangu, mi sinanga nyama.
Oh.
Oh, huo ndo wale sasa analetanga men are dogs.
Unaona?
Wabebe.
Eh?
Ati naleta?
Wewe ndo unaletanga wanaume wote kuitwa mbwa.
Wewe ndio unafanya tuseme hivyo.
Ah, why?
Yeah, men are trash.
Mi basi niko na experience.
Because you see, if you hurt one girl,
Uko na experience, tuambie.
ngoja.
Tuambie toboa, toboa,
Tuambie Mr. Seed. Toboa.
No, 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 no,
toboa.
Toboa.
no, no,
Okay, just one.
Ai.
Tupatie hint.
na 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 na
Si
Fununu tu.
na na na.
utamtaja jina.
I can't. I can't. But I have the most beautiful woman in my house.
No.
Oh.
Mwenye amenielewa na namuelewa na yeye ni dog.
Yeah.
Want you, honey, yeah.
Experience, what is the funniest experience ushawahi kupata ukiwa kwa taxi? Unajua tukiongelea hiyo story, ushawahi kupata na madere wengine tu wanafanyanga vitu za ajabu ajabu?
Nishaipata mwenye ananipigia story, huyo jamaa alinipigia story kutoka hapa mpaka Eldoret.
Exactly, madereka.
Na mpaka anapiga zile za sasa huyo madam akafanya hivi, so imagine anatani hivi mpaka watu kwa gari, wewe
Ai. Nana tan.
Ngoja, na mnaendesha.
angalia mbele. Unajua alikasi, wacha nikushow kitu huyo mzee alidu. Huyo madam sasa akasema wewe angalia mbele.
Ai.
Oh, pole. Tukaenda, alafu sasa huyo mzee, unajua huyo mtu karibu atuingize pale Sachangwan.
Hey.
Unajua Sachangwan hapo mahali.
Wa
Tukakasirika, shukisha, simama tushuke. Huyo mzee kwanza akakaa hivi akasimamisha gari, akajam. Yaani mimi najitolea na wapigia story nyinyi.
guy. Kuwapigia story ama kuwaua.
Hamtaki kusikia, si ndio? Mnaona ni kama sawa basi. Mnataka niendeshe gari na speed ya 10, sawa.
Yeah.
Alikuwa haya akaanza kwenda peke yake na amefura. Dereva si uende sasa ni tunambeg. Dereva si uende, tafadhali endesha.
Guy.
Ai, alikasirika bana.
Bami ukiti hapa nyuma.
Aha.
Kuna huu nani alikuwa unaona hii kitu ya kuchenja hapana, ni karibu hapa kwa mapaja.
Ai, ngoja.
Alafu niko tu hivi. Mimi sijui kama ilikuwa manual ama kuna kitu inakuanga hapa.
Ni handbrake ama ni kitu inakuanga. Kitu inakuanga hapa ni handbrake
Alafu sasa ako hivi.
Sasa mapacha yako inafanya nini hapo?
ama ni wewe na wewe pia ulikuwa umesongeza hapa ya nini?
Sasa hapana, like nilikuwa nimekaa hivi. Sasa yeye ana insist tu, sijui alikuwa anafanya fanya nini.
Aha.
I'm like, we, mimi nilishuka nikapanda nduthi.
Yeah.
Mbona uweke mapaja kando yake?
Lakini mbona
Siku azi nimeketi ako kagari kalikuwa kadogo.
Yeah.
Mnatry kusema nini?
Ngoja, kwani gari gani hiyo kwanza?
Mnatry kusema nini? Sidi nimekuona.
Mbona?
No, mbona utempt mwenzako?
Mimi nilimtempt.
Hapana. Wait, why mapacha
Zii, mimi sikumtempt.
Mbona utempt mwenzako?
zako zilikuwa kwa gia?
Mimi sikumtest, like ni yeye ndio alikuwa anafanya fanya hizo vitu fani hadi nikashuka.
Ni vile sahii hatuwezi ona hizi mapaja.
We Sid wewe.
Kama dereva ni yeye anafanya hivi, basi si dereva atafanya hivyo.
Speaking of riders and driving, my guys.
Riders.
Riders and driving. See, as in, si unakwanga passenger uki ama inaitwangwa aje? Si ni rider ukiwa backseat.
Na ni vile tu, no, ni vile hiyo jina kidogo.
Ah, okay, yeah, exactly.
Yeah, lakini we have a gospel.
For all the women who want to ride, this is your opportunity to ride. Eh?
Ride in this car.
We are giving out a promo code. The promo code will be down here below. 5 free trips ya kubeba beba the vibes.
Ah, nice.
Ah, yeah.
To 5 people.
So mnabeba mtu for free.
Yeah, for free. For 500 shillings.
Kutoka
Any trip worth 500 shillings.
Go on.
Oh, unapiga trip yako mahali inafika 500.
Ni free.
Ni free.
Hiyo ni bure.
Sasa tuseme kama naenda town, from hapa to town ni 500, sawa?
Yeah.
Alafu from town to Rongai. So mnaniachia town nichukue ingine ya Rongai.
At least tutakuwa tumecut budget yako by 50%.
Yeah, na by the way pia unajua ushai kusota.
But ni poa. Mbaya.
Sasa si ndio ukisota unaingia tu una sign up unakuwa dere.
Hiyo siwezi kuwa.
Huwezi kuwa rider.
Mbona ushai kuendesha mtu?
Kama kuendesha gari.
Kuendesha
Have you never ridden someone?
on in a car.
Wait, yeah, inakaa drive someone.
Inakaa I've ridden. I have rode or ridden or riding. I've done that.
Ni leo, ni leo tunafurahi leo, penzi letu litanoga leo.
By the way, when we first started the BebaBeba Show, you are the first guest yenye Liz alikuwa amepinpoint.
You're the first guest nilisuggest.
Ni tu vile that time sijui ulikuwa umepanda mbegu ilikuwa inamea.
Oh, mbegu gani hiyo?
Mbegu gani?
Kweli zimeanza tu last year.
That's all.
Na mtoto bwana.
Does the gospel industry pay better than other industries?
We have money bwana.
You have amesema kuna
Eh? You have money.
Yaani point ni we have kweli mimi nakaaje?
pake. Unakaa pesa. Unakaa uko na simu mbili,
Unaka pesa.
We have
Eh.
ana drive.
money bro.
Mm.
Tutawaekea.
Kwani sadaka zinaendanga wapi?
Ah, mi si pastor.
All of a sudden I'm many blessed to nana. All of a sudden I'm many checking nana. All of a sudden I'm many bless me, checky, bless me.
Two types of artist eh?
Mhm.
Kuna controversial artist and then na kuna ule artist mwenye yeye watu wanamjua tu na muziki.
Ringtone.
Yeah.
Behind the scenes haezi onyesha life yake behind the scenes.
Yeah. Mm.
Sasa 99.9% ya wasanii wa gospel hawaonyeshangi behind the scenes zao,
Mhm.
Yeah.
but people are living good.
Ndio maana nimesema ringtone. Ringtone huonyesha kila kitu.
Unaelewa? Au achana na huyo. Huyo anakuanga na episode. You get?
Yeah.
Yeah.
Yes, Ringtone, kindly stop. Stop it. Please.
Anaembaramba.
Please stop it.
Uh-huh.
Wachana naye.
Stop it.
Na uachane na ndugu yako, nyinyi wote ni Wakisii. Wachana na ndugu yako. Afanye kazi anafanya.
Uh-huh.
Kama inampea pesa, wacha afanye.
Yes. Yes.
Labda alikuwa alala nje kwa matope ndugu yangu. Sasa ukimuita mchawi,
Beba beba the rides, you know.
nyinyi mnafaa kuoana, mtapata
Eh, ngoja, endelea hiyo story.
Nilikuwa nataka kusema albino.
Hapana.
Ati albino.
Mtapata mtoto mmoja.
Uh-huh.
We! Moto bwana, mtoto yani, yeah. The first time uliniletea mzungu hivi nikashindwa, hey, umeangukia jackpot bwana.
Ai.
Nakumbuka siku ukileta studio nikashindwa, hey, jamaa ametoa wapi mlami?
Nakumbuka.
Mlami kidogo anaanza kuniongelesha Kiswahili nashindwa, ai, kwani tena ni mlami loko. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Guys.
Muko salama?
Amen.
Ni
Eh.
Yes.
mimi nimekuja.
Eh.
Asante sana.
Yes.
Peace out man, I'm out, I'm out.